Sasa kuna siri moja, sio siri, nitakupa ni open secret, kwa sababu jaji mkuu yule aliyetoka Trinidad Tobago, Telford Georges, na jaji mkuu Francis Lucas Nyalali waliongelea sana hiyo siri. Na wabunge mara nyingi wanafahamu kwamba ukitaka kupata ruhusa ya spika kuzungumza, wanasema you catch the speaker's eye, yani jicho lako limuone spika, spika akikuona anakupa nafasi ya kuongea. Sasa hawa majaji wakuu Telford Georges na Lucas Nyalali wanasema jaji mkuu ni lazima jicho lako likamate jicho la Mheshimiwa Rais, mwangalie anafanya nini na hicho anachokifanya kitasaidiaje mahakama. Kama kuna sheria, kama kuna miradi, siku zote unaangalia anachokifanya kitasaidiaje mahakama. Na wewe ni mdau, Mheshimiwa Rais ni mdau muhimu sana, kwa sababu bila uwekezaji wake hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu anawekeza kwenye rasilimali watu, anaongeza majaji, mahakimu, bajeti vile vile. Hayo yote yanatokana serikali kuu na bunge. Sasa ni lazima tuwe na ushirikiano, ingawa ukisikiliza sana mitandao ya kijamii wanatafsiri hasi ya uhuru wa mahakama. Wengi wanadhani ule ushirikiano na mihimili mingine inaingilia uhuru. Sio kweli, kwa sababu wewe unachotafuta katika ushirikiano ni rasilimali ya taifa ambayo inasimamiwa na mihimili mingine. Hicho ndio unachokitafuta. Na hata siku moja, na mimi sijawahi hata siku moja kukaa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu tukawa tunaongelea mambo ya kesi hata siku moja. Kwanza sina majalada hapa. Siku zote unaongelea mambo ambayo yana maslahi makubwa. Kwa hiyo zile tafsiri kwamba ukionekana unafuatilia ni kuingiliwa, nadhani hiyo sio kweli. Na siku zote fuatilia hotuba za Mheshimiwa Rais, kwa sababu mle ndani kuna ahadi fulani ambazo anazitoa, unaweza kuzitumia kama silaha. Nakumbuka tarehe 12, tarehe 22 mwezi wa 4, huu ulikuwa ni mwezi mmoja tu baada ya Mheshimiwa Rais kukabidhiwa uongozi wa nchi, alilihutubia bunge la 12. Sasa kuna maneno ambayo aliyasema, siku zote huwa anatembea nayo mfukoni, kwa sababu ukikutana naye unamkumbusha hii ahadi ulitoa. Mtendaji mkuu akienda hazina anaionyesha, Mheshimiwa Rais alisema hivi, na alisema tutashirikiana pia na muhimili wa mahakama katika kuimarisha mifumo ya utoaji haki, ikiwemo kuendelea kujenga miundombinu ya mahakama, kuongeza idadi ya majaji na mahakimu na kukuza matumizi ya TEHAMA ili kuongeza kasi ya usikilizaji wa kesi na uwekaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo unaweza kuta Mheshimiwa Rais ana interest kwamba mahakama itoe haki na iwe na rasilimali ya kutosha ili iweze kutoa huduma, kwa sababu anaelewa maendeleo yoyote ya kiuchumi hayawezekani bila kuwa na mahakama huru, bila kuwa na utawala wa sheria. Kwa hiyo ni mdau muhimu sana, na ndio maana ukiangalia programu zetu za maboresho tumejaribu kujiegesha kwenye dira ya maendeleo ya taifa ambayo ina 2025, kwa sababu ile dira ndio ina ahadi ya rasilimali. Sasa tukasema tukitengeneza mpango mkakati ambao umejiwekesha kwenye dira, tunaweza kwenda kupata rasilimali kwenye huo mfuko ambao na sisi tunastahili. Sasa hiyo mipango yetu mikubwa ambayo tumefanya ni kwa sababu tulikaa, tulisoma wenzetu wanafanya nini, kama wana programu ya Tanzania ya kidijitali, kuna mambo ya kunufaika, tunasema na sisi ni sehemu ya Tanzania ya kidijitali. Na ndio maana tunasema sisi mahakama, sisi ni sehemu ya safari yoyote ya dira ya taifa ya maendeleo.
Kuna msemo mmoja ambao umesemwa mwaka 1900 miaka ya 60, Rais wa Marekani JF Kennedy alitoa lengo au dira kwamba ndani ya miaka 10 Marekani itamfikisha mwanadamu katika mwezi. Kwa hiyo siku moja mwaka 1962 akawa anatembelea sasa katika lile eneo la kutengeneza rocket za kwenda mwezini. Akamkuta mfagizi ambaye huwa analinda lile jengo. Akamuuliza, na wewe unatafuta nini katika eneo hili la kisayansi? Yule akamjibu akasema, ninasaidia kumfikisha mtu kwenye mwezi. Kwa hiyo dira ya taifa ya maendeleo inatakiwa kutufikisha huko tunakotakiwa kwenda. Sasa sisi mahakama hatuwezi kubaki nje, tunatakiwa kuwa kama yule mfagizi ambaye alisema, na sisi tunataka kuenda kwenye hiyo Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais unaiahidi katika dira ya taifa ya maendeleo. Kwa hiyo hilo niliona niliseme sasa hivi kwa sababu kuna ule upotoshwaji kwamba ushirikiano unatafsiriwa kama kuingilia uhuru. Ushirikiano kamwe hauingilii uhuru. Ushirikiano unatusaidia kuweza kupata rasilimali ambazo tunastahili kupata, kwa sababu uchumi na maendeleo ya nchi hayawezekani bila kuwa na mahakama. Jambo lingine ambalo pengine nirejee historia vile vile, wakati baba wa taifa anamwaga Jaji Mkuu Georges yule aliyetoka Trinidad na Tobago, kwanza alimsifu Jaji Mkuu Georges kwamba anavyotafsiri uhuru wa mahakama, jinsi yule jaji aliyetoka nchi nyingine alivyokuja alikuwa anatafsiri uhuru wa mahakama. Akasema uhuru wa mahakama ni kutoitenga mahakama na historia, maisha na uchumi na ustawi wa nchi. Na Mwalimu alisema uhuru wa mahakama kwamba katika kusikiliza mashauri na katika kufikia uamuzi hakuna atakayekuingilia. Lakini kuna mambo mengine mengi ambayo wewe ni sehemu ya ustawi na maendeleo ya nchi, ni lazima utafute hizo resources ziweze kusaidia huo uhuru. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ambayo imekuwa ikiongoza mpango mkakati wa mahakama kwa miaka 5, kwamba tuna mipango, tunaenda kwa mdau, tunamuomba. Sasa Mheshimiwa mdau mkuu, tunaomba utusaidie kufikia haya malengo.